Yaani sasa unakula biliani, unakaribia kumaliza na unamkuta mende chini. Yaani pilau unalila vizuri biliani lako.
Kwa kweli.
Umemsikia anavyocheka?
Alafu hiyo mbaya sana. Leo ni sikukuu kweli anavyosema, leo ni siku ya kula biriani. Biriani, pilau. Kala biriani chini kakuta mende, ndo hayo anayoyaongea yeye mwenyewe. Hebu msikilize kwanza.
Nini kimewakuta?
Ujeuri wetu tu.
Jeuri.
Unajua timu kama hii Mtibwa ilikuwa ya kuimaliza mapema. Kwa sababu ukicheza na Mtibwa ama timu yote ya ligi inatakiwa uifunge 2-3. Unajua hatukucheza sisi vibaya sana, wala hatukucheza vibaya. Kinachotuhukumu sisi ni kutokuwa na idadi kubwa ya magoli. Kama tungefunga goli 2, ina maana ingekuwa 2-1, isingekuwa machungu. Kama ingekuwa 3, ingekuwa 3-1, kusingekuwa na machungu. Juzi nilisema kwamba hatujapata on target hata moja tulivyocheza ile mechi ya mwisho. Shot on target ilikuwa hakuna, na huwezi kufunga bila kuwa na shot on target. Ina maana ulenge goli ndio ufunge. Lakini sisi hatujalenga goli, ina maana hatujafunga. Lakini tulivyokuwa tumeongea katika media, nadhani vile vipande amepelekewa kocha kwamba wachezaji hawapigi mashuti. Leo shot on target za kutosha. Shot on target za kutosha. Lakini kilichotugharimu leo ni umakini katika kumalizia. Na huu umakini huu kocha uangalie. Yaani kwamba katika finishing ile ya mwisho wachezaji wanakuwa hawatulii. Pacome anapiga nje. Mwanengo mdogo wetu yani leo alikuwa anakuwa shujaa. Yaani leo alikuwa panabebwa kuanzia Dodoma mpaka Dar leo hii. Kwa sababu goli la kwanza juhudi yake. Ametumia juhudi kwelikweli, juhudi binafsi, nampongeza Mwanengo. Lakini goli la pili ilikuwa yani atulize kichwa kidogo tu. Awe shujaa, tungembeba yule kuliko tulivyombeba Engineer Airport. Mwanengo leo angefunga. Sasa sijui akiwa katika goli ama wachezaji wakiwa katika ile sita ya mwisho, sijui wanakuwaga na mawazo. Yaani inatakiwa uwaze goli, usiwaze kitu kingine chochote. Usiwaze kwamba ile goli nikishinda naenda kusherehekea sikukuu. Yaani waza kwamba hapa nipo wapi. Mpira miguu unafanana na boxer. Yaani boxer, yani ukiwaza nyumbani tunapigwa ngumi ya pua unapasuka hapo hapo. Usiwaze chochote, yani waza pale ulipo kuwepo. Hili kocha aliangalie, akaliangalie sana kwamba finishing ya wachezaji inashindikana. Inashindikana. Na mimi tunarudia kusema kwamba naamini kwamba tukisema sisi ndio vinasikilizwa, vibaya vinaachwa, vizuri vinachukuliwa. Kwamba tulisema kwamba hawapigi katika goli na sasa hivi leo wamepiga katika goli. Nadhani kwamba hii sasa hivi sio kupiga katika goli tena. Mashuti hayana nguvu, kitu cha kwanza. Mashuti hayana nguvu na kocha sabu kidogo anachelewesha ama zinamtatiza. Hii mechi ya leo kama unaona watu wanapiga mashuti hayaendi. Yupo bwana mdogo huyu Shehani. Shehani anaweza kufanya kitu chochote kile kibaya pale golini. Huyu unamwacha, yani kama unamsusa, muda wote anabadilika, muda wote anabadilika. Lakini kwamba mpira ni mchezo ambao ni wa kikatili. Sisi tunashukuru kwa pointi moja.
Tu nizungumze kwa upande wa shemeji. Pengine shemeji, wewe unaona kinachokwamisha Yanga nini?
Hawa tatizo hawataki kukubali. Yaani hawa timu yao kwanza sasa hivi sio timu yao ambayo ina kikosi kipana. Simba sasa hivi nini Yanga sio kikosi chao sio kipana. Sio anaanza kumzungumzia Shehani. Sasa Shehani ni mchezaji ambao wewe wa kumtegemea. Shehani ana ubora gani wa kusema yeye aanze kuanza kumfikiria Shehani? Hawataki kukubali kama msimu huu Yanga ameferi kwenye usajili. Amefeli usajili mkubwa, amefeli usajili mdogo. Kwa hiyo sasa kufeli kwake yeye alizalau kwamba wachezaji hao hao mimi naondoka nao. Sasa ile kuondoka nao wachezaji nao hawatumii wale mota. Hawa hawatumii mafuta, wanatumia damu na maji. Ikifikia kipindi wanachoka. Unaona kabisa Shabalala katoka Simba, katumika vibaya sana misimu karibia miaka 4. Kaenda Yanga na nako hivyo hivyo anatumika kama alivyokuwa anatumika. Anachoka. Cha kuambia tu au msimu huu kila litalo watokea washukuru Mungu. Kila Litalo watokea. Kila matokeo atoyapata.
Sasa wao wasiochoka mbona nao wanapata suluhu?
Sisi tunapata suluhu kwa sababu sisi bado tunatengeneza timu.
Miaka mitano unatengeneza timu tena.
Sisi tunatengeneza timu na hao si ndo wakubwa, wanasema hao ndo wakubwa.
Hiyo timu tena imekuwa gari bovu sasa. Sio ndo wakubwa.
Sisi tunatengeneza timu bado.
Kila mwaka ninyi mnatengeneza timu.
Na mtu anaotengeneza timu wewe ukilegea tu, mtu anakaza nati.
Wewe kila mwaka utengeneze timu. Kila mwaka.
Tukikaza nati, wakilegea tu sisi tumeenda.
Mama mama.
Pedro anafeli wapi kuweka wachezaji ambao hawatumiki mara kwa mara ili waweze kutia nguvu?
Pedro mwenyewe ana kama vile unakuta Faridi Musa, nikopo sio mtu wa kumwacha Shua Boy, Kibwana Shomari yupo. Wachezaji mbona wapo wengi, kuna Casemiro, wachezaji wako wengi ambao wangeweza kubadilisha mifumo. Sasa mifumo watu wanaizoea. Umeona kama Mtibwa unaongezea tu kachumbari flavor unapiga goli. Lakini sasa mifumo wachezaji, timu ndogo inacheza na wewe kama unacheza timu ndogo mwenzie, yani anakuzoea. Inabidi uwabadilishie mifumo. Kocha anafeli katika mifumo, kubadilisha timu, kuichanganya changanya. Na wachezaji wake hawana nguvu. Kocha mazoezi vipi? Spidi ya wachezaji kupiga mashuti ni madogo sana, mashuti hakuna.
Anaweza kuanzia leo akalia kutikavu.
So amekalia. Yaani yule sasa hivi ndo anakusanyiwa nguo zake. Usiku tu utasikia huyo mtu ameshapaa. Yaani yule leo halali, lazima aondoke. Hii
Hawezi kumaliza kwa sikukuu ya
yule kocha yule anaondoka.
Umekubaliana naye?
Tupinge.
Umekubaliana naye?
Naomba mkono tupinge. Huyu Yanga ujue.
Ah bwana, yule wa Yanga sio wa Simba.
Huyu mama ni Yanga huyu.
Wewe utasemaje anaondoka?
Anaondoka. Hamna kocha bwana we. Kocha gani hana hata mfumo? Kocha gani hana mbinu?
Sasa unajua nikwambie kitu, kama ni mifumo wao sasa, mbona nao wana mifumo kama yetu? Sisi tukitoa sare nao kesho wanatoa sare. Sisi tukifanya hivi nao wanafanya hivi. Ila wao wametuzidi katika hii ligi kwa sababu wamefungwa. Sisi unbeaten, hatujaifungwa katika hii ligi tangu ianze. Kwa hiyo hicho mimi najivunia kwamba sisi japo tunakosa, lakini sisi timu yetu haijawahi kufungwa. Wala tunatoa tu suluhu. Hiyo ndio najivunia. Hawa wenzetu washafungwa na sisi umeona tumetoa suluhu hapa. Mechi inakuja nao wanatoa suluhu. Kwa hiyo mimi pia linanipa nguvu.
Nani kasema?
Anakutana na TRA kesho.
Na TRA kesho wanatoa suluhu au wanafungwa kabisa.
Nani kasema wewe? Nani kasema?
Sasa mimi hilo
Wanafungwa bwana,
Kesho tupo hapa.
linanipa matumaini vile vile.
Kesho tupo hapa.
Hilo linanipa matumaini kwamba angekuwa hapa anashinda, mimi ningekuwa kidogo niko katika hali mbaya.
Jamani.
Lakini kama hawa washindi, mimi naona sawa tu. Mbuzi wa Bwana Eli, shamba la Bwana Eli. Kula anatoka, Doto anaingia. Hatuchekani mimi na huyu. Yeye leo atacheka leo, kesho nitacheka mimi. Sisi tutarekebisha timu yetu sehemu iliyopungua kwenye mapungufu, lakini wao pia mapungufu wanayo mengi kama sisi tu.
Yaani mpaka waseme. Yaani
Kama mtafanikiwa kushinda mechi zote zilizobakia katika mzunguko wa kwanza, bado mtakuwa mmezidiwa pointi moja. Pengine hii inaweza kuwafanya nyinyi muwe na matumaini ya kupata ubingwa.
nakwambiaje? Hao si wanapoteza na sisi tunapoteza. Kila mtu apoteze mechi zake na kila mtu acheze mechi zake. Huko mbele ndio tutajua bingwa nani. Lakini sisi tushajifunza. Kumbe hawa ni wanapoteza kila siku. Kwa nini sisi tuwaige?
Njoo kwa dadangu mwambie njoo.
Hatuwezi kuwaiga. Kwa hiyo kesho sisi tunakaza, tunamfunga TRA. Yaani kesho mapema anachezea.
Sogea huko.
Tumeona Diarra alikuwa analalamika kama vile ile goli ilikuwa offside, ni kweli?
Diarra ni kipa mzuri, ni kipa ambayo anaaminika. Kwanza hapa Tanzania hakuna kipa kama Diarra. Tatizo la Diarra, kwanza hapendi kufungwa. Diarra hapendi kufungwa. Kile kitendo kilichotokea pale, ule mpira kutoka kule moja kwa moja kwenye kona mpaka kuingia kwenye wavu, kile kitu kimemuuma sana. Kwa hiyo yeye kufungwa hapendi.
Ile sasa kusilikuwa faulo ile.
Pale hakuna faulo yoyote iliyotokea pale.
Kule faulo bwana, ile ilikuwa faulo. Sema refa kameza filimbi tu.
Diarra wewe ni kipa, ukubali kufungwa. Kufungwa kupo. Kwa hiyo sasa yeye kama hataki kufungwa, sasa asikae golini.
Kwa nini asikae goli?
Asikae golini.
We golikipa wa kimataifa yule ndugu yangu yule.
Wa kimataifa nini?
Wewe umeona kazi anaifanya pale?
Sasa kama ndi nini?
Eh? Kama ile sikaona pale kuna faulo imefanyika pale.
Faulo kwa yeye kaiona yeye.
Kaona yule si golikipa wa kimataifa anajua namna mpira unavyochezwa. Yule anajua yule.
Jamani, raha, raha sio raha.
La ya nini uko nayo wewe? Wewe unalaa kweli wewe?
Yaani sikukuu leo kwangu imekuja vizuri jamani.
Kwa sababu hatujafungwa, lakini sisi hatujafungwa.
Kesho sikukuu ya pili. Simba na Simba hao.
Hatujafungwa.
Simba wanapaa.
Simba wanapaa kimataifa.
Hata kama hatujafungwa. Nyinyi mmefungwa, sisi hatujafungwa. Sisi tunatoa sare tu.
Sawa. Sisi tumefungwa ndio.
Kutoa sare sio ndio kwamba labda tupate ubingwa.
Kwa hiyo udondoshi point.
Hapana, ubingwa upo.
Au udondoshi point.
Sisi tunajiamini pamoja na kudondosha pointi, lakini tunajiamini kwamba tutapata ubingwa.
Sare ya ngapi? Sare ya ngapi hiyo?
Sare si kawaida, sare ya 5.
Sare ya ngapi?
Wewe sare ya ngapi? Wewe sare ya ngapi mwana Simba? Wewe sare ya ngapi?
Mimi sasa wewe sare ngapi?
Sare 4 na kufungwa 1. Na yule mwenye 5 nani zaidi?
Sasa wewe sare ngapi?
Nani zaidi? Nani zaidi?
Tumepishana ngapi?
Wewe umefungwa.
Yaani point umedondosha wewe ngapi na mimi ngapi?
Ah, wewe umefungwa.
Kufungwa kupo tu.
Mimi sijafungwa.
Manchester yenyewe huko inafungwa kila siku.
Leo naona Manchester inafungwa.
Kwa kawaida tu, kwetu sisi kawaida tu.
Wewe huwezi kuchukua ubingwa. Yaani mbele ya Yanga mimi nakwambia huwezi kuchukua ubingwa mbele ya Yanga.
Mimi labda mupite njia za panya.
Hakuna mpira huo uwanjani.
Aha, tutaona.
Uchukui ubingwa.
Sawa.
Mimi nakwambia Simba hawezi kubeba ubingwa.
Sisi tunakubali.
Subiri tuone.
Tusubiri tuone.
Mtaacha nyinyi furahini hivyo hivyo.
Tusubiri tuone.
Tukitoka sare mna katika viuno. Kama anavyokatika msemaji wenu eti sare anakatika viuno. Wewe msemaji unakatikaje viuno wakati bado timu yako haijaingia uwanjani?
Sikukuu leo ina raha sana.
Anakatika kabisa viuno kama mtoto wa kike.
Sikukuu Mwenyezi Mungu wewe.
Sasa na leo tunamwambia Ahmed Ally akakatike tena viuno kama alivyokatika majuzi.
Bwana.
Akakatike tena. Yanga leo imetoa sare.
Mwenyezi Mungu jamani unanipa raha.
Tunashukuru sana.
Haya, asante.